Kukabiliana na fursa zilizopo ili uweze kusonga mbele kimaendeleo, lakini katika misingi ya harakati, katika misingi ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitumie fedha, usitumie elimu, usitumie afya, wala usitumie utayari katika njia ambazo zitamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakosa mafanikio hapa duniani, lakini pia utakosa mafanikio akhera. Lakini pia inawezekana unao umaarufu. Jalia umaarufu wako ndio rasilimali pekee ulionayo, ndio mtaji ulionao. Tumia umaarufu huo, tumia rasilimali hiyo kuhakikisha imekuwa ndio chanzo chako cha kutoka hapo kwenda mbele. Na ikiwa unao ujuzi, alhamdulillah, zingatia ujuzi huo, ndio rasilimali ulionao, ndio mtaji ulionao. Hakikisha ujuzi wako unatumika vema kukuhakikishia unasonga mbele kimaendeleo. Usiruhusu udhaifu wako, usiruhusu udhaifu wako ukakwamisha dhana ya maendeleo yako. Usiruhusu udhaifu wako, usiruhusu udhaifu wako ukakwamisha dhana ya maendeleo yako kwenda mbele. Kwanza unatakiwa ujue udhaifu wako, lakini pia lazima ukabiliane nao udhaifu wako. Usiruhusu udhaifu wako ukatawala nyendo na shughuli zako kiasi cha kukwaza maendeleo yako. Kwa mfano, miongoni mwa udhaifu ikiwa ni aibu, inawezekana una tabia za aibu. Aibu ni udhaifu katika maumbile ya mwanadamu katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo usiruhusu udhaifu huo wa aibu ukakufanya umeshindwa kufikia maendeleo. Kwa mfano, unataka kujielimisha, aibu yako ni kuuliza maswali. Kuuliza maswali unaonekana una wasiwasi, unaona utakuwa mjinga, au hutaki kujifundisha mbele za watu, unataka ujifundishe kwenye siri, watu wasijue kama hujui kitu fulani. Huo ni udhaifu, huo ni udhaifu. Usiruhusu udhaifu ulionao ukawa kikwazo cha kukufanya ushindwe kufikia maendeleo yaliyokusudiwa. Ikiwa ni woga, woga ni udhaifu katika maumbile. Usiruhusu udhaifu wako wa woga ukakufanya ukashindwa kuyafikia maendeleo kwa sababu ya woga ulionao. Lakini pia ujinga, usiruhusu udhaifu wako wa ujinga ukakuziwia au ukawa kikwazo cha kukuziwia kupata maendeleo kwa sababu ya tatizo la ujinga ulionao. Na hata uvivu, uvivu ni udhaifu. Usiruhusu udhaifu ulionao wa uvivu ukakukwaza kufikia maendeleo ulionayo. Hapo pia kuna kitu kingine unaita